Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Inaonekana kwamba ikifika 2026 December, Rais Ruto atakuwa amebaki yeye peke yake kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Wale wote ambao waliweza kumsaidia kuingia mamlakani watakuwa wamemuama kwa sababu moja, mbili, tatu. Seneta wa kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, ama ukipenda Khalwale, the bullfighter, ameonyesha dalili za kuhama kutoka kwa chama cha UDA chake Rais William Ruto. Ikiwa imesalia miaka miwili peke yake tuweza kuelekea kwenye uchaguzi wa mwaka 2027. Boni Khalwale amekuwa akimezea mate kiti cha ugavana wa kaunti ya Kakamega. Sasa hivi ni seneta, alisema kwamba 2027 atagombea kiti cha ugavana, na hivyo basi ameangalia left, right and center. Ameona kwamba hataweza kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega kupitia kwa chama cha UDA chake Rais Ruto. Hivyo basi ataenda kukitafuta chama kingine ambacho kitamsaidia yeye kuweza kugombea kiti cha ugavana wa kaunti ya Kakamega. The Bullfighter yeye mwenyewe aliweza kusikika akisema kwamba hauwezi ukashinda kiti chochote katika kaunti ya Kakamega kupitia kwa chama cha UDA ambacho kimeweza kufifishwa, ambacho kimeweza kuzikwa naye aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua pamoja na aliyekuwa secretary general wa chama cha UDA Cleophas Malala. Kipindi ambapo chama kimeweza kukufa, kumaanisha kwamba ni ushawishi wake Rais Ruto umeweza kufariki na kukufa na kuzikwa eneo la Western part of Kenya. Hivyo basi itakuwa ni bora kwake Boni Khalwale kuunda chama kipya ama kutafuta chama kipya ambacho kitamsaidia kuja kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Kakamega. Je, hii ni dalili ya Boni Khalwale kuondoka ama kugura muungano wa Rais Ruto?
A party cannot win an election using a party that has been killed by Malala and Gachagua here in Kakamega. Ama nyinyi watu wa media hamjui. Hata ofisi ya UDA iko wapi hapa Kakamega? Iko wapi Bungoma? Iko wapi Vihiga? Iko wapi Busia? Iko wapi Kitale? So how do you win?
Boni Khalwale ameweza kuyazungumza hayo kipindi ambapo chama cha ODM kimeweza kutangaza wazi kwamba watakuja kuwasilisha jina la kiongozi kutoka kwa chama cha ODM atakayegombea kiti cha urais. Na nielewa, chama cha UDA kimekufa. ODM wamesema kwamba they are going to fill the presidential election. The presidential election. Okay, wataenda kujaza jina la atakayegombea kiti cha urais kupitia kwa chama cha ODM. Mimi ninaona kwamba kufika 2027 kabla ya uchaguzi, hata Raila Odinga atakuwa amehama kutoka muungano wake Rais William Ruto. Kama viongozi ambao waliweza kuingia mamlakani naye, kama viongozi ambao waliweza kumsaidia Rais Ruto kuingia mamlakani wameweza kumtoroka, sembuze Raila Odinga. Boni Khalwale ameweza kuonyesha dalili za kuweza kuondoka ndani ya serikali siku chache tu baada ya mbunge wa Nyali Mohamed Ali kusema kwamba yeye na chama cha UDA ni maji mafuta. Bwana Mohamed Ali Jicho Pevu aliweza kueleza kwamba hata 2020, hata 2017 aliweza kugombea kiti cha Nyali kama mgombea huru na akashinda. 2027 hataweza kugombea kupitia kwa chama cha UDA kiti cha ugavana wa kaunti ya Mombasa kwa sababu Amesema kwamba UDA iko na ukiritimba, UDA iko na mapendeleo, wanampendelea Secretary General wa chama cha UDA wa sasa hivi Bwana Hassan Omar Hassan. Na nielewa. Why do you think Cleophas Malala is now ditching the UDA party for another political party ahead of 2027 general election? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa hichi kituo nambari 1 cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Number one, I think chama hichi cha Rais Ruto, number one, I think popularity ya Mheshimiwa Ruto imeweza kushuka. Kipindi ambapo popularity ya president inashuka ama umaarufu wa rais unashuka na umaarufu wa chama unashuka vile vile. Na sote tunaelewa kwamba umaarufu wa rais umeweza kushuka baada ya Rais Ruto kumuondoa Gachagua mamlakani, baada ya Rais Ruto kuweza kumfuta Cleophas Malala kutoka kuwa Secretary General wa chama cha UDA. Umaarufu wa Rais Ruto umeweza kushuka baada ya vijana wa Gen Z kuweza kutekwa nyara. Umaarufu wa Rais Ruto umeweza kushuka baada ya vijana wa Gen Z kuuawa, wengine wakatekwa nyara. Umaarufu wa Rais Ruto umeweza kushuka kutokana na ongezeko la taxes pamoja na mambo mengine. Vijana hawana kazi. That is what has made President Ruto's popularity to go down. Kipindi ambapo ufuasi umeweza kwenda chini, wapenzi watazamaji, ni kumaanisha kwamba hata 2027 Rais Ruto hataweza kupigiwa kura. Namba 2 ambayo imeweza kumfanya Bwana Boni Khalwale kusema kwamba chama cha UDA kimeweza kuisha umaarufu na ataweza kukigura, na hivyo basi hata akigombea kiti hataweza kushinda. Mimi naona kwamba huu muungano wa Raila Odinga na William Ruto wataweza kuungana, waweze kusema kwamba katika kaunti ya Kakamega waweze kumwachia candidate mmoja peke yake aweze kugombea kiti cha ugavana. What happened in 2017 in Nairobi? Yeah, not 2017, 2022 in Nairobi polls. Unaona? Wacha nikuchore hivi. Unaona UDA pamoja na ODM zikishikana wataunda mrengo, si ndio? Watakaa chini waweze kupiga hesabu. Wataambiana kwa sababu gavana wa sasa hivi wa kaunti ya Kakamega ni wa chama cha ODM. Wataelewana kwamba UDA isije katoa mgombea mwenye anagombea kiti cha ugavana. Mwenye yuko sasa hivi Fernandes Barasa aendelee kuongoza. Kitu ambacho Boni Khalwale ameweza kuona kwamba atafungiwa nje kwa sababu UDA haitaweza kutoa mgombea. Kwa hivyo basi ameweza kusema tayari kwamba hauwezi ukagombea kiti chochote na chama cha UDA ukashinda, akiwa na nia ya kuweza kuondoka kwa chama cha UDA ili kutafuta chama kingine ambacho kitamwezesha kuja kugombea kiti cha ugavana. Akili mtu wangu. So Cleophas, bwana Boni Khalwale yeye ameona kwamba kitu kilioko hapa hivi ODM na UDA wakiungana pamoja hawataweza wataelewana waweze kumwachia gavana mmoja ama gavana mwenye atakuja kugombea kiti hicho mtu mmoja, wala hawataweza kutoa mwingine kutoka UDA ikuwe competition. Number 3, I think Bwana Malala, yani Bwana Khalwale maybe anataka kutetea eneo la Western, anataka kunyoosha makucha ili William Ruto awape maendeleo, kwa sababu sasa hivi as we speak William Ruto hana uungwaji mkono, mlima imeenda Nyanza, unaona mambo ambayo yanatokea, anategemea Western na Western ndio hii inazidi kuyumbayumba, kumaanisha kwamba Bwana Khalwale ananyosha makucha ili William Ruto aweze kuwarushia mnofu. Number 4 na number 4 ama ya 5 ya mwisho, Kitu ambacho kimeweza kufanya Boni Khalwale kuondoka ni uteuzi ambao William Ruto anafanya bila ya kuzingatia taaluma ambayo mtu amefanya. Mfano, angalia waziri wa afya Aden Duale, sio daktari. I think Aden Duale alikuwa ni mwalimu. Angekuwa kama Rais Ruto angefikiri vizuri, angemweka kuwe waziri wa elimu. Sasa ameweza kumweka kwenye wizara ya afya ambayo haelewi abacha. Kitu ambacho Bwana Boni Khalwale ameweza kuuliza, siku gani Bwana Aden Duale akaelewa mambo ya udaktari? Uteuzi kama huu ambao Rais Ruto anafanya ndio unafanya serikali yake inazidi kuporomoka, kitu ambacho kimeweza kumkasirisha Boni Khalwale kuweza kusema kwamba chama cha UDA na ufuasi wa William Ruto umeweza kufariki.
Ningependa kuambia the Director of Medical Services na Permanent Secretary wa Medical wa Health, Rais amempatia nafasi, muende katika ofisi ya waziri wa afya anaitwa Duale. Duale sijui alisomea nini, lakini you, the two of you, ninajua nyinyi ni wataalam. Mwambie Duale apunguze kiburi, akae chini, amsikize nyinyi as our top doctors there. Mumwambie kwamba SHA cannot be good because watu wamejisajili. Uzuri wa SHA sio watu kujisajili. Uzuri wa SHA itaonekana kutokana na huduma mzuri yenye wananchi watapata kutoka kwa SHA. Msiogope. Go and present proposals that will help Duale to have a cabinet paper ya kuboresha SHA. Na kama kuna upungufu ya maoni, I am your senior colleague. I'm a senior doctor than you. Mniulize tuchangie. We want SHA to work because SHA in the present form cannot help Kenyans. SHA wameweka kwamba ukiwa ICU SHA inakulipia 28,000. ICU, kitanda ya ICU 28,000 is nothing. Kitanda ya ICU is 150,000 shillings and above per day. So SHA must be aligned so as to take care of that special bill ya ICU.
What is your take, ladies and gentlemen? Kulingana na mimi 2027 William Ruto atakuwa amesalia peke yake. Angalia, Mohamed Ali ameondoka, ameonyesha dalili ya kuondoka. Boni Khalwale vile vile. Wale watu wakubwa kama vile Gachagua walishaondoka. Haya, Cleophas Malala walishaondoka. Viongozi ni wengi ambao wako njiani kuondoka kwenye chama cha UDA. Wazo lako ni lipi? Haya mambo ya handshake vile vile yaliweza kuchangia Boni Khalwale kuona kwamba ndani ya serikali ya Kenya Kwanza hatakuwa na kitu gani? Hatakuwa na usemi, kwa sababu siku fulani hapa nimeweza kumuona akigombana kwamba wale ambao waliweza kumsaidia Rais Ruto akashinda kiti cha urais amewaweka kando, ameweza kuleta wageni ndio anapea maendeleo, lakini wale ambao waliweza kumsaidia kupiga ama kumpigia kampeni hawajaweza kupewa maendeleo. What is your take? Maoni ya kwanza, Kelvin Juma anasema kwamba the only person who think Kasongo is still strong is Robert Alai and Kaluma. Boni anajua anaweza pita bila UDA na only scandal akonayo ni kuongeza mtoto huu mwaka. Lakini watu huyu anasema kwamba mtu ambaye anaamini William Ruto is still strong ni Robert Alai na Bwana Kaluma. Chalo Agwambo anasema kwamba wale vinyangarika wa 10 bila nyof nyof wako wapi? Sawa, kuna blogger ambao wameweza kulipwa kusema kwamba Ruto 10 bila breki. George Akenga akasema kwamba huyu akishikana na Malala 2027 Kalonzo Kasongo hatapata kitu chochote upande wa Western. Alafu Alan Kiprotich Chesire akasema kwamba huyu atatolewa kwa chairmanship.
When ODM said they will field a presidential candidate in 2027, they meant Ruto. Anyway, sijui wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Wazo lako ni lipi? Asanteni sana.